Karibu.
Asante, mambo.
Safi, vipi?
Poa.
Hey, unauma macho?
Macho yananisumbua rafiki yangu.
Ah, sasa pole sana.
Asante. Na upoe.
Ah, haya mshapoa.
Naomba matembele. Nipe ya 500.
Tembele 500 na nini kingine?
Na ndizi. Ndizi nipe moja.
Moja. Haya. Mata change kwa kwanza.
Nichagulie mazuri.
Haya, usijali. Ah, karibu tena.
Asante.
Ujue nimefurahi, nimeenjoy ile kukuona vile.
Mimi pia nimefurahi.
Alafu sikutegemea kama nitakuona tena.
Ndio hivyo ushaniona.
Nikupokee basi.
Hamna, usijali. Sio vizito.
Mimi naomba nikupokee.
Hamna bana.
Kama utajali. Okay, sawa. Una ratiba gani?
Mimi ratiba yangu ni kwenda kupika. Nikimaliza sina ratiba yoyote ile wala kazi yoyote.
Ah, ujue tangu ile siku ya kwanza ile da, sikutegemea kama ungeweza kunifanyia tukio kama lile.
Usijali, kawaida tu.
Yaani kweli, kwa sababu ni watu wachache sana wana moyo safi.
Asante.
Ah, kama utajali, naomba kampani yako leo.
Labda mpaka mama aondoke.
Anaondoka saa ngapi?
Nikimaliza sijui, ila atatoka.
Okay. Mimi nitakupeleka mpaka kwetu.
Ili unipeleke mpaka kwetu subirie.
Alafu nitakusubiria huu mzigo, japokuwa umekataa kunipa, naomba nikupokee kama utajali.
Aya.
Ah, Lina.
Ah, Lina mwanangu. Niambie.
Kumekucha. Mama, kiguna njia wewe.
Mwanangu Lina, huna jema wewe. Eh? Unachokitaka nini jamani? Eh?
Yaani mama wewe kila siku ukiamka kiguu na njia, kwani mama huwezi ukatulia na mwanao? Yaani tukapiga tu hata story, tukakaa hata tukaenjoy. Wewe kila siku kuondoka. Mimi muda mwingine nakumiss bana.
Mwanangu wewe una jema. Yaani tangu umezaliwa huko mikononi naongea na wewe mpaka leo mwanangu hujanijulia tu.
Bana mama, mimi muda mwingine nakumisi.
Basi ngoja niende mko mjini huko. Si unajua mambo ya mjini. Mjini ni kutafuta, mjini kuhangaika. Sasa ngoja nikatafute, nikahangaike, nikirudi hapa tutapiga story mimi na wewe mpaka urizike mwanangu, wala usihofu. Sawa mwanangu? Ah, sasa chukua hii pesa ununue mahitaji yote. Baadaye mwanangu utakukuta tutaongea. Sawa mwanangu Lina?
Asante.
Ah, ya baadaye.
Ah, cha kubimbi wangu huyo. Toto langu. Mimi natoka kidogo. Naenda katika mizunguko yangu. Sawa?
Mizunguko naenda kulewa.
Ishakuwa hayo sasa.
Wewe utarudi hapa mwanangu ejo.
Wewe
Sikuokoti hata.
Mwanangu wewe, kama atatokea mwanda wazimu yoyote anasema anataka kukuoa,
Eh?
basi mimi naambia nakupa bure na mtoka kwa mkopo. Kila dirisha dogo. Kwa sababu unaweza kuolewa Jumapili, Jumatatu karudi hapa.
Unajua tena bila wewe mwenyewe huwezi tena kelele.
Ah, mimi natoka huko.
Haya.
Baba, shikamoo.
Sikia wewe. Mimi hizo shikamoo zako zingekuwa mali, basi kutoka hapa mpaka kwa mama Shishimbi nishajaza mkoba.
Basi ndio heshima yako. Ushaanza.
Sasa hii simu hii mimi naenda kuiuza kwa mesa.
Sasa hiyo simu inahusiana nini na hapa?
Sikiliza wewe, usinichukulie hivi mimi. Mimi baba yako usinichukulie hivi. Mimi ni muuni wa zamani. Mimi nishapigwa na watu 9. Nishapondwa. Nishakandwa. Kwa hiyo unataka kumletea madhabe, sio?
Sasa hiyo simu unajua nimeipatia wapi?
Kwa sababu siku hizi sioni chochote, pesa unipi.
Ah, kumbe pesa tu, naomba simu yangu. Yaani wewe unapenda penda tu hela. Yaani kila siku ni hela, ni hela tu. Alafu hela zenyewe ndio wewe unajua tunapozipatia.
Najua nasema hivi, sio mnapozitafutia tatizo lenu nyinyi. Siku hizi mnachukua chukua wanaume wenye malundo, wenye maokoto. Watu wanakuja na maklauni, mahari ya new model, tako la nyani. Mnachukua wanaume vishandu hawa maboda boda, wakupeni nini nyinyi? Ndio maana hapa mimi ninavunda. Mnaletea ujanja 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 kusungura.
Kwa hiyo wewe ndio unatutuma au sio?
Sio na kutuma nyinyi wanangu. Mimi nachuma kwenu. Sasa mimi nataka nikonde.
Sasa unachuma, unajua tunachuma wapi?
Alete hela. Acha maneno maneno mengi.
Yaani kwa nguvu hivyo utakesha.
Wewe ushai kupigwa wewe, baada ya wewe wekundu uliokuwa nao ukawa mwekundu zaidi.
Sasa tunakuonea huruma.
Leta maokoto hayo. Utakuniweka njaa hapa mimi.
Yaani tu unapenda penda tu hela.
Bado bado bado, ongeza hela. Ongeza hela.
Sina.
Nitachukua hiyo simu nikaiuze mimi. Sababu ndio nakupa jeuri eh. Baada ya kunishughulikia mimi unasapuka tu hapa.
Yaani hata ujali kama kuna baba ng'ombe wa maele.
Ng'ombe wa maele leo mimi.
Lete lete. Mimi nyinyi ndio mahitaji yangu. Yaani nyinyi mkitoka, mkifanya yenu, mimi ndo naishi. Na nawili, tena navimba, najilamba. Najilamba. Hakuna nyingine huko.
Wewe unayo.
Makoto kila kitu hapo.
Yaani hapo ndo furaha yako.
Sio furaha yangu, ndo maisha yangu. Mimi nawekeza kwa nyinyi, mnadangaje hapo mimi sipati.
Penda penda tu pesa.
Sasa nipende nini? Mnapoumia nyinyi ndio tunaumia mimi.
Wewe utafuti, utatafutiwa.
Nitafuta kati nyinyi nipo nimewekeza. Mungu alikuwa mjinga kulipa watoto wa kike tena wazuri.
Nenda baba.
Nakamua. Beer is better than your woman. 15 reason why. Vipi? Mbona unasizi wewe unasinzia?
Sasa nishamwambia mimi nishakunywa sana, nataka niondoke zangu. Sasa ona. Mimi sikuelewi hapa tutatubwana sasa hivi hapa mtu wangu.
Sasa kwa nini tugombanie fito wakati sote tunakaa nyumba ya udongo? Eh? Tunywe pombe tusahau tabu. Mdogo mdogo sisi auto age. Au sio di? Kwa hiyo ndo unajificha ficha.
Afu eni. Basi kweli.
Sasa ushakunywa sana. Sasa hivi bora tuondoke.
Vipi bwana zingua. Hatujamaliza, wanataka tuondoke, tuondoke tuende wapi? Hapa mtu nakunywa mpaka unapotaka. Oya. Oya. Au nadaiwa hapa.
Sisi watu wazima Tunywe kijitu kizima. Nini watoto watuone hapa machapchap?
Ah, tulie, tulie, tunakuja, ngoja nimalizie. Oya. Oya, kama nakudai huyu mdai, mwambie akulipe. Wao wanaume hawana pesa.
Mama, si utudai?
Hapana, siwadai, mmeshanilipa.
Hebu tuondoke.
Oya, ngoja kwanza, ngoja kwanza, wewe vipi?
Tuondoke.
Mbona nikata simu wewe mtu wangu vipi?
Halo. Wewe bajaji! Bajaji!
Wewe, hebu achana naye.
Bajaji.
Achana naye bajaji.
Ah, kama kila kitu kumaliza tushamaliza. Twende tukapumzike. Mwanangu, nipeleke Moscow kule Tambaza. Shilingi ngapi?
Oh. Eh?
Mimi nakupa 5,000 wewe. Hebu nipelekee ile container langu. Ah, twende.
Mimi ndo naniita container.
Ah, mke wangu tarajiwa.
Oya. Oya jamaa huyu. Basi pita huko sasa.
Nafikiri mama nishakulipa kila kitu eh? Eh. Twende. Ah.
Yenyewe kashamwaga mchawi huyu kashamwaga. Oya sogeza hapa. Oya. Sogeza wewe pesa hapa.
Cha. Cha. Na mie cha. Ila sina kaa hapa. Au sisi. Haya. Tembea kijana. Tembea spidi unayojua. Twende. Shafika. Bwana mkubwa, nafikiri tushamalizana.
Haya bana.
Ngoja nikupeleke container.
Sasa unanipeleka wapi wewe mzee? Taratibu nini?
Wewe
Sasa nenda wapi sasa?
wako si hapa.
Basi twende.
Wewe namna hiyo umekuwa nini? Sasa hizi pombe gani hizi?
Wewe si ndio uko unanunua pombe au unataka kuniambia nini sasa? Ah, baby sasa.
Ngoja.
Baby,
Ngoja, hebu ngoja.
nini?
Hebu tuliza basi. Unajua wewe mtu mzima sasa hivi. Eh? Watoto wewe watatuonaje? Hebu taratibu. Sasa mimi naona muda umekwenda. Nataka kuondoka.
Ah.
Lina, Lina, ah. Lina, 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 we Lina, Lina, atakuwa ameenda wapi huyu? Simu haipokelewi, yuko wapi? Ah, bwana, mimi naona wameshakuwa sasa, hana jinsi ya kumfuatilia, hana sababu ya kumfuatilia kwa mbali. Ah.
Hata kutandaza tandaza. Ah, umenikiaje hivi bwana, na mchuzi hata chini ya uingii.
Kiasi ndio hamna.
Kwani mbona sikuelewi?
Nimeangusha pochi.
Umeangusha pochi?
Nimeangusha pochi.
Kwa hiyo unamaanisha hela ya kunilipa mimi wewe huna?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Ila
Yaani sikumbuki. Mimi nakumbuka pochi yangu ilikuwa mfukoni. Eh?
We kaka, unachohitaji mimi ni pesa yangu, sitaki maneno, unanisikia? Oya. Sitaki ujinga kwenye biashara yangu, sawa? Nadhani unanielewa vizuri.
Hivyo
Sitaki ujinga kwenye biashara yangu, naomba hela.
mimi nimeangusha pochi. Kwani usinielewe lakini?
Naona wewe unijui vizuri wewe.
Eh?
Tena hunijui.
Nimeangusha pochi yangu ina hela dadangu. Mbona unanifanyia hivi?
Wewe ulipotoka huko, ulipokuja mpaka hapa, kwa nini usijisearch kwanza kabla hujaomba chakula?
Basi sawa, isiwe shida. Mimi naomba baki na begi langu hili. Mimi nikakutafutia hela yako na kuletea.
Hivi ili begi lako mimi litanisaidia nini? Sina hata mwanafunzi wa kusoma mie. Kusema kwamba atalibeba hilo begi aende shule. Mimi hilo begi lako linanihusu nini?
Na nimenitia aibu hivyo, niangalia lakini usinifanyie hivyo.
Hata wewe mwenyewe unanitia aibu mbele ya ndugu zangu mimi, kwa sababu ndugu zangu mimi hata wakiniomba shilingi 100 watakapo hawa sitakopo nayo kukupa.
Angel, Angel. Shida nini mwanangu? Eh? Wa Angel. Shida nini?
Si huyu binadamu asiyekuwa na damu amekuja hapa mguu mmoja mguu pili kuja kwangu kunitia hasara, maana yake nini?
Ah, maneno makali haya basi. Kwa shida nini? Si hela.
Hiyo shida hela, ulijua ni nini?
Wa nini? Kaa mwanangu, kaa. Kwa mimi nakupa hela.
Nipe.
Tunaagiza chakula kwanza basi mwanangu au?
Nipe pesa kwanza, mambo mengine yaendelee.
No.
Nishavurugwa mimi. Yaani akili ishani, yaani sielewi yeye wala limoja.
Haina shida, haina shida. Naelewa, naelewa. Naelewa mimi nakupa hela. Kwa nini kaa mwanangu? Kwa mwanangu kaa, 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 kaa. Kaa mwanangu. Relax. Lakini usifadhaike sana mwanangu. Haya maisha ni ya kawaida tu. Unasikia? Kwa sababu gani? Haya maisha tunapambana. Na kama tunapambana, matatizo tumempa binadamu.
Anakuja hadi mimi.
Sijui unanielewa. Ndio kupoteza sijui wale ile ambao kutwa nzima utafuta hela zako nini afu baadaye inakuja inadondoka. Du, ndio inasikitisha kibinadamu zaidi, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini usijali, tutakuwa bega kwa bega zaidi, tutapambana na maisha mengine yataendelea kama kawaida.
Ila mimi sijapenda. Yaani mshirika alitaka kunitia aibu yule dada.
Ah, yule dada mkorofi lakini yule.
Ananifanya kama anijui bwana.
Ah. Lakini nini? Usimaindi sana, kawaida tu. Unajua yule mwenyewe anafanya biashara, unajua? Alafu pochi yako kudondoka sio kama umependa.
Hata kama mimi mteja wake ya kila siku, ananikunjaje mimi hivi bwana, ananifanyia makusudi bwana, kama vile anijui.
Alafu kitu kingine, swala la yule dada lingine tuachane nalo. Tuangalie mbele tunafanyaje. Kwa sababu gani umekudondosha hela, alafu isitoshe hapo kwenye ulipo una chochote, lakini usijali, tuko pamoja ndugu yangu. Ule dada achana naye, ule achana naye. Kwa hiyo mwanamke siku zote hasira za karibu, unajua? Eh? Usijali bwana, usijali, usijali.
Ipiteni frame tu.
Usijali. Lakini mwanangu alivyokukunja.
Haya, cut kwanza. Ili tupige hiyo mnavyogawa.